We ni Mungiki.
Mtu pepo chafu.
Koma.
Kutafutia mtu jina ati ni kazi.
We tulia wewe. Tulia.
Kazi yako ni matusi.
Tuamke usiku saa 7 kukuombea tena utuache hapa.
Hiyo ni kukosa akili.
Hiyo ndevu nitakunyoa. Tena ni ndevu gani tumemea hapa tu ndevu.
Watu ni bure sana, wako chini sana, wako down.
Mbinguni si kwa mama yako.
Kenyai.
We nao umetoka wapi sasa?
Naenda kunyongwa.
Na nyuma Yesu, Yesu, Yesu.
Mimi nitakuwa evangelist.
From where? You are a liar.
Mimi si mtu ya kawaida. Mimi ukiitwa nakuja.
Shut up. Mimi ndika yako.
Ng'ang'a ako sawa, acha apige watu makofi.
Viewers, let's watch this video.
Pastor, nilisikia Kenya is the righteous country in the whole world.
Kenya. Kenya kwa wakora, righteous country.
Wewe unaona ni gani more righteous?
Ukisema Sodom na Gomorrah. Don't talk about Kenya is righteous.
But si unaona leo nilikuja na my cousins kwa church yako, sisi tunakupenda sana.
Hata mko wengi, kesho msikuja watu wengi ya nini?
So you mean tusikuje tena, unatufukuza?
What for? Don't come tomorrow. Do what?
Kama hutaki tukuje, basi ni watu gani unataka wasikie message yako?
Mimi natafuta watu watatu wanne, wale baba yangu amenituma kwao.
Na before nisahau, nilisikia wakisema ulikuwa Mathare.
Tulikuwa na wewe Mathare, stupid. Tigana ng'ang'ane muguruki. Uliniona wasimu siku moja mimi?
I was just wondering if you could share a bit more about that experience.
Tona nikasirisha bure wewe.
Sasa unataka tukusaidie na nini?
Simu niambie pole.
Okay, sorry pastor, but nikubalishe niulize, what is that one thing that you hate in this life?
Me, I hate drama.
But for me, I like dramas a lot.
Hey, don't come here.
And I don't take sugar and I don't eat meat, so naweza kuja, sina hasara.
Kama sukari hamkunywi, hamkuli nyama, msikuje.
My God. Oh my God.
And I look forward to our meeting.
Me, I hate drama. I swear before God.
Wakenya ni manongwe sana. Unajua Wakenya kama ukishawaonesha mtu wako, msiwahi jaribu kuachana. Mkijaribu kuachana na mtu wako na umeonyesha Wakenya you are done.
Kingine kamukoode.
Welcome to Kenya.
Chamashaka chanufinyi chianyukhwinyaka shwe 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 chokoiche.
Mimi nataka niwaambie mniangalie macho vizuri.
Ai, nonsense.
Tafuteni mtu ya kutishana naye.
Mi ukileta ujinga leo nimevaa sport.
Mambo ni matatu.
Uione mzee, jaribu kunigojea pale nikung'oe meno fala wewe.
Wapange mpango waende mbinguni.
Tafuta hawa wazee watishe. Mi ni sharp shooter, mama yako atalia. Nigojee kwa njia tu uone.
Unaficha password ya Wi-Fi.
Me, I hate drama. I swear before God.
Wewe mtu pepo chafu.
Na tumbo yako hii kubwa hivi Wewe na umetoka wapi sasa?
Wewe Kenyai. Unaenda kunyongwa.
Na nyuma Yesu, Yesu, Yesu. Koma.
Kutafutia mtu jina ati ni kazi.
Wewe tulia wewe. Tulia.
Kazi yako ni matusi.
Tuamke usiku saa 7 kukuombea tena utuache hapa.
Hiyo ni kukosa akili.
Hiyo ndevu nitakunyoa. Tena ni ndevu gani tumemea hapa tu ndevu.
Watu ni bure sana, wako chini sana, wako down.
Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni?
Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi.
You are a liar.
What?
Wewe ni Mungiki.
Huyu mtu anakudanganya akikuangalia. Anakuangalia tu na macho namna hii.
Nikuone hapa siku moja. Nikuone hapa one day.
Mimi sijaona mtu muongo namna hii tangu nizaliwe.
Enda.
Mimi nitakuwa evangelist.
From where? You are a liar.
Nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui.
Utavuna kile ulichopanda.
Kuja kwetu tuone kama ni mbaya mbaya.
Napenda vita, maana mimi si pastor, mimi si bishop.
Mimi si mtu ya kawaida. Mimi ukiitwa nakuja, ukirusha narusha, ukileta mbaya mbaya
Shut up. Mimi ni rika yako.
takuwasha.
Bure kabisa.
We. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko.
Ng'ang'a ako sawa, acha apige watu makofi.
Mimi nilipatana na makofi. Mimi sikupatana na baraka, ni makofi nilipatana nayo.
Huwezi enda kwa kanisa kulala.
Maisha yangu already iko hatarini. Juu sijui vile naweza nikafanywa na huyo mtu.
Hata Yesu aliingia kwa kanisa akakuta watu wanafanya biashara, alipiga watu.
Hivi nimechacha hivi na mtu amelala.
Ng'ang'a continue to slap people.
Na hivi nimekasirika hivi, mtu amelala na akiti ya mbele.
Ya vile Ng'ang'a ni mkali, Ng'ang'a ni jeshi kivyake.
Mimi si Kamau. Mimi si pastor, mimi si Kamau.
Ma ule anasema yeye ni komanda, nilimuona pale Jacaranda. Bwana ule ni komanda.
Hiyo acha, mimi si Kamau.
Ng'ang'a ile ni genius.
Na naweza nikabadilisha.
Ng'ang'a yeye anapiga gitaa na Ng'ang'a anahubiri na Ng'ang'a anaimba. Ata
Bado hamjaona, mtapata tu hivyo, mnafanya fanya tu game hivi.
Sasa commander in chief kwa church zote ni Ng'ang'a.
Pesa maandamano hata mimi ya kwenda kudai haki yangu.
Na Ruto pia ni commander in chief za wakora. Hao watu hilo hisi patana ndugu yangu.
Sasa nikadai government by 20 years.
Wewe umeshaona pastor anavaa combat.
I saw before God, kabla hiyo 2027 mtajua hamjui.
Hata Ng'ang'a asimame president. Ng'ang'a huwezi iba kura yake.
Hata nyinyi mna uchokozi zingine.
Bwana asifiwe Pastor.
Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
What is wrong today?
What is the meaning of that asifiwe?
Mimi sina ubaya. I just want God to bless me today.
What is the meaning of that?
Nifanye nini nibarikiwe?
You must change. If you don't change, utaona zile aibu zitakupata.
Nilipata job nalipwa 80,000, nikahamia one bedroom ya 30,000.
Wachana na kiberebere ya maskini.
Mbona na ni wewe uliniombea nipate hii kazi?
Naenda kukaa nyumba ya 30,000 na mshahara wako ni 80,000.
80,000 ni pesa mob sana. Na kama nalipwa 50,000,
Kama unapata mshahara wa 50,000, ishi nyumba ya elfu ngapi?
sijui niambie ni ngapi?
5 ama 4?
Kwa mshahara ya 50,000 hapana, at least ya 10,000.
Ai, 10 ni nyingi.
Unaona nikae kwa nyumba ya pesa ngapi?
10. 10 ni nyingi, 8.
Sawa, wacha nichukue hiyo ya 8,000.
Na usialike mtu kwako.
Na rafiki yangu akitembea kwangu nimwambie nini?
Na kaka hapa hivi niko na haraka tutaongea.
Mbona sasa?
Sababu akija kwako ataanza kuambia, lakini Omera ina ngoma imane.
But si nitatembea kwake.
Wewe ukienda kwake na usiende kwa mtu.
Kwa nini nisiende kwa mtu?
Maana utaenda kwa mtu kwa nyumba ya mulafi maskini mfungwa. TV ni kubwa hivi ina M-Kopa. Kitanda. Mattress hiyo ina mkopa. Ana simu kweli touch screen. M-Kopa ni lipa pole pole. Kwa hivyo akigojeka kidogo tu pressure inaenda 700.
Oh my God. Oh.
M-Kopa ya nini? M-Kopa ya TV, lipa mdogo mdogo. Nasema Bwana asifiwe. Wewe una Bwana asifiwe.
But kila mtu huku nje ana fake life.
Ishi maisha yako.
But nataka kununua simu kubwa.
Huwezi kununua simu kama hii.
Na sinachukua kwa mkopa.
Unless kichwa yako ni mbaya.
Mimi lazima niishi life poa. That is the plan, my friend.
Ukitaka ishi maisha yako.
Sasa unataka ninunue simu gani?
Kasimu kadogo tu kale kanaweza pata message.
Hiyo siwezi mimi. Na watu wenye wamechukua ya 100,000.
Sasa watu wako na simu ya 1,100, 100,000.
But wanalipia kila siku.
Na ni kila siku inalipwa.
We niambie ni pesa ngapi wanalipia kila siku?
Inalipwa 100.
Ai, 100 ni pesa kidogo sana.
Sasa kama hutaenda kazi, hiyo mia inaenda mara imejifunga, hautapata kitu.
Sasa kwa nini uniambie hivyo?
Kwa sababu hauishi maisha yako.
Nifanye nini na nataka life poa?
Maisha ambayo naweza kutawala.
Ni sawa tu.